Yes, habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Watani wa Jadi ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Nipo na taarifa hapa ambayo nataka nikujuze nawe uweze kuifahamu. Maswali yamekuwa mengi sana katika kuelekea kwenye kilele cha Simba Day ambacho itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali vipi kuhusiana na Jonas Gerald Mkude, kwani kulikuwa na mpango wa kumuaga na tayari tumemuona Jonas Gerald Mkude ametambulishwa kunako klabu ya Young Africa na viongozi wa Young Africa kupitia ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe amesema kwamba jambo hilo haliwezi kuwa rahisi kumruhusu Mkude kwenda kuagwa. Sasa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club akizungumza na moja ya kituo cha redio, yeye aliulizwa kuhusiana na swala la Jonas Gerald Mkude, je, atakuja kuagwa siku hiyo na vipi kuhusu jezi yake, maana tuliambiwa imetaifishwa. Yeye alitoa majibu kama ifuatavyo, na mnukuu kile ambacho amekisema. Alisema kwamba Mkude tutamuaga Simba Sports Club. Wewe njoo kwenye tamasha la Simba Day utamuona Mkude akiagwa, lakini pia sisi hatuna shida na Mkude. Jezi namba 20 aliyokuwa akivaa Jonas Gerald Mkude tumempa kijana mwenzake kutoka timu B Ahmed Feruz Teru. Huyu ni goalkeeper nambari 3 ambaye naye akampa kaka yake Chemalon Fundo ambaye huu ni usajili mpya. Namba ya jezi ni mali ya klabu, alisema hivyo Ahmed Ally. Kwa hiyo jezi ni mali ya klabu na wala si mali ya Mkude. Na kuhusiana na jezi, kweli walipanga kuitaifisha. Wakasema kwamba ikitokea mchezaji kutoka Simba B akayafanya mazuri basi atapewa jezi hiyo, na ni kweli Feruz alikuwepo pale Simba B na makubwa kweli ameyafanya na akapewa jezi hiyo, lakini yeye mwenyewe akakataa akampa Chemalon. Ikumbuka kwamba kipindi Chemalon anatambulishwa alikuwa anaenda kuvaa jezi nambari 6, lakini ameenda kupewa jezi nambari 20. Hao ni majibu ya Ahmed Ally. Je, wewe unahisi ni kweli ama ni propaganda? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Watani wa Jadi.